Unapotutazama kwa njia ya mitandao, karibu katika ibada ya baraka inayofanyika hapa Arusha, nchi ya Tanzania, katika mji wa Arusha,
Where you're watching us from, through the media, the internet. Welcome to a service of blessing that is happening here in Arusha, Tanzania, in Arusha City.
kanisa la Christian Life Church Tanzania.
Christian Life Church, Tanzania, we love you.
Na tunakupenda, utabarikiwa na mafundisho haya.
You will be blessed by these teachings.
Tumekuwa na somo la baraka sana
We have been having a very blessed teaching,
linalozungumza kuhusu kipawa cha ukarimu,
which talks about the gift of kindness.
na tulisoma katika Biblia.
And we read in the Bible,
Biblia inasema wamebarikiwa mtu anayetoa
the Bible says, blessed is he who gives,
au mtu mkarimu,
or a kind person, a giver,
kwa sababu anawapa wahitaji chakula chao.
because he gives the needy their food.
Na tulisema mambo ya muhimu sana katika swala la ukarimu,
And we spoke very important things in this subject of kindness.
kwamba ni muhimu kuwa na jicho la ukarimu,
That we said it's good to have an eye of kindness,
lakini pia kuwa na mkono wa ukarimu,
but also to have a hand of kindness.
kwa sababu moyo wa ukarimu ni moyo unaoona hitaji,
Because the heart of kindness, it sees a need,
lakini sio tu unaona, unaguswa na lile hitaji, lakini pia unajitolea kwa ajili ya lile hitaji.
but not just seeing a need, you are touched by the need, but you also address that need.
Ukarimu ni kitu cha muhimu sana,
Kindness is very important, very important
muhimu sana katika kanisa,
in the church,
ndani ya jamii, ndani ya familia.
in the community, in the family as well.
Familia iliyotawaliwa na roho ya ukarimu,
A family that is led by a spirit of kindness.
Biblia inasema mwenye jicho la ukarimu hatakosa kubarikiwa.
The Bible says the one with an eye of kindness will not fail to be blessed.
Na kama tunataka tuone maendeleo makubwa katika kanisa
And if you want to see great developments in the church,
na watu pia wafurahie kanisa,
and for the people to be happy in the church,
ni wakati roho ya ukarimu imejaa ndani ya kanisa.
it's when the spirit of kindness is full in the church.
Maana kila kiungo kitahudumia kiungo mwenzake.
Because every organ will minister to the other.
Biblia inasema sisi ni viungo katika mwili wa Kristo.
The Bible says we are organs in the body of Christ.
Tumesikia dada zetu na ndugu zetu wakishuhudia hapa, wakishukuru watu waliowaombea,
We have heard our brethren testify, thanking God for people who prayed for them,
wakishukuru watu waliowatembelea.
for the people who visited them.
Mungu anajibu mahitaji ya watu
God answers people's needs through his people.
kupitia watu wake. Yaani sisi tuwe mikono ya Mungu, tuwe midomo ya Mungu, tuwe miguu ya Mungu, tuwe masikio ya Mungu, tuwe pua za Mungu, tusikilize na kunusa wapi kuna shida,
Let us be the hands of God, the mouth of God, the legs of God, the ears of God, the nose of God, to hear and to smell where there's a need,
alafu tuweze kuwa majibu ya ile shida.
and we be answers to that need.
Na tutakapokuwa majibu ya lile tatizo, wale watu watasema tumemuona Bwana.
And when we answer that need, the people say we have seen God.
Mtu mmoja asema amina.
Let one person say amen.
Kwa hiyo ukarimu ni kitu cha muhimu sana.
Kindness is very important.
Familia ambayo ina roho ya ukarimu,
A family that has got kindness,
nataka nikwambie wageni hawatapungua kwao.
I'm telling you the truth, visitors will always flock there.
Lakini watu ambao si wakarimu, hata panya utaona kwao.
But people who are not kind, even rats will not visit that because they are stingy, selfish.
Sawa, mtu mchoyo hawezi kutoa, haoni mahitaji.
They cannot give. They do not see a need
Kwa hiyo ukarimu ni hitaji la.
own capacity.
Unajua tabia moja kubwa ya Mungu
One of the greatest habits of God is kindness.
ni ukarimu. Ukarimu ndio imetufanya sisi kuwa hapa.
Kindness has made us to be here today.
Ukarimu wa Mungu.
The kindness of God.
Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee.
The Bible says, for God so loved the world and gave his only begotten.
Najua kilichomfanya atoe ni jicho la ukarimu.
Do you know what made him give? The eye of kindness.
Alipoona unateseka, alipoona wewe ni mwenye dhambi, akajitoa bila wewe kumuomba ajitoe.
When he saw you suffering, seeing you a sinner, decided to do that before you even asked him.
Na hii ndio tabia ya mtu yoyote mkarimu.
And that is the habit of anyone who is kind.
Sio mpaka aambiwe fanya, lakini anaona hitaji na anafanya.
You are not going to be told to do something. You see a need and you do it.
Ndio ukarimu.
That is kindness.
Na sasa tulisogea kidogo, tukaona maeneo gani unaweza kuwa mkarimu.
And then we went ahead. We saw in which areas you can be kind.
Lazima uwe mkarimu kwako wewe mwenyewe.
You must be kind to you yourself.
Jipende mwenyewe, jikarimu wewe mwenyewe.
Love yourself. Be kind to yourself.
Unajua kuna watu wachoyo mpaka kwa nafsi zao wenyewe.
There are some people who are selfish to their own.
Anaweza akashinda njaa na pesa ziko mfukoni.
He may be hungry for the whole day with money in the pocket.
Ni mchoyo.
Very selfish.
mpaka kwa nafsi yake mwenyewe.
Until to his own soul.
Anaweza akavaa nguo vizuri, akanunua nguo akajivalisha vizuri, lakini ni mchoyo mpaka kwa mwili wake mwenyewe.
You may dress up well. You dress yourself up well. But you are so selfish to your own body.
Hii ni kweli?
Is it true?
Kuna watu wa namna hiyo, watu wasiojipenda.
There are such people. People who don't love themselves.
Kama uvae nguo nzuri hapa duniani, unatarajiwa ukavalie wapi?
If you do not dress up well in this world, when do you expect to dress up well?
Na mbinguni hatutavaa suti, mbinguni hatutavaa magauni mazuri.
And in heaven we shall not put on suits. We shall not put on good dresses.
Ni hapa hapa lazima tuvae kwa jina la Yesu.
Here on earth that we have got to do that.
Vaa vitu vya thamani kadri Mungu anavyokuwezesha kuvaa.
Dress up with valuable things that God gives you capacity.
Jipende wewe mwenyewe kwa jina la Yesu.
Love yourselves in Jesus' name.
Kula chakula kwa ukarimu.
Those are good, good food.
Kuna watu wajijali hata wanavyojipikia wenyewe, lakini akisikia kuna wageni wamekuja, ndiye anatengeneza, anatafuta hiki na hiki, anaonja, anakuwa makini kwenye kupika.
Just some people don't cook for themselves well. But when he hears their visitors, that's when they start cooking good food.
Wewe hata kama hakuna mgeni, pika kwa viwango vya juu sana, jipikie mwenyewe.
If you have a visitor, cook for yourself good food. Amen.
Kweli mwaminifu. Unataka kujua anachosema ni kweli?
If you want to know what I said is the truth, go to a person, visit a person
Mtembelee mtu wakati hajatarajia.
when they are not expecting you.
Na kwambia ndio unaitana na shule. Sasa tutampa nini mgeni? Chakula chenyewe hiki nimepika pika. Kwa nini upike pike vibaya?
Why should you just cook badly?
Ili upike vizuri mpaka mgeni awepo.
For you to cook well, must the visitor come?
Wengine hata sahani nzuri hawajikirimu wenyewe.
There are some people, you don't even use good plates.
Sahani ovyo ovyo ndio anajilia chakula tu.
You use bad plates.
Wakati sahani nzuri ni kwa ajili yake mwenyewe.
Yet a good plate is for you.
Ndio maana mna vyombo vya wageni na mna vya kwenu wenyewe, kuonyesha ninyi mmejiweka daraja la chini.
That's why you have utensils for visitors and for you, showing that you put yourself low.
Nataka nione ninyi watoto wa hapa na popote mlipo, mkianza kwa wakarimu juu ya nafsi zenu ninyi wenyewe.
I want to see you children here. Start being kind to your own soul.
Kama ni kweli sema haleluya.
If it's true, say amen.
Jitendee haki wewe mwenyewe.
Do justice to yourself.
Jiweke vizuri mpaka ujisikie uko vizuri.
Put yourself right until you feel it.
Sio nakaa kaa ovyo ovyo tu.
Don't just sit anyhow.
Mimi sipendi watu wanakaa kaa ovyo.
I don't like such people.
Na Mungu hapendi watu wanakaa kaa ovyo ovyo.
God doesn't like them either.
Mimi napenda kuwa na watu wako wamestaarabika.
I want to be with smart people.
Tulitolewa mahali ambapo hapafai.
I'm telling you, you be in a place that is not, you love yourself.
Hatukuwa tunajipenda. Yesu ametuonyesha thamani yetu.
God has shown us our value.
Sisi ni watu waheshimiwa, na mheshimiwa lazima akae kiheshimiwa.
We are respectable. Honorable person must show honorable.
Ipungia mkono na useme haleluya.
Wave to me.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Mwambie jirani yako jitendee haki wewe mwenyewe.
Tell your neighbor, do justice to yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpe Bwana makofi ya shukrani.
Give the Lord a thanksgiving offering.
Mpe Bwana makofi ya shukrani zaidi ya hapo.
Give the Lord a clap offering more than that.
Sasa tutoke hapo.
Let's leave that.
Uwe mkarimu kwa nafsi yako mwenyewe.
Be kind to your own soul.
Uwe mkarimu kwa familia yako mwenyewe.
Be kind to your own family.
Akisha familia yako inapata mahitaji ya msingi.
Make sure your family gets the basic needs.
Ninyi wanaume, akisheni watoto wenu wanakula vizuri.
Men, make sure your children eat well.
Usiruhusu watoto wako wateseke ukiwa hai.
Don't make your children suffer when you are alive.
Fanya ufanyalo, kisha watoto wako wanakaa vizuri.
Do whatever you can to make sure your children are okay.
Kama ni watoto, kama ni mke, kama ni mume, uwe mkarimu kwa familia.
Just be kind to
Kwa hiyo uwe mkarimu kwa familia yako.
Be kind to your family.
Namba 3, uwe mkarimu kwa kazi ya Mungu.
Third, be kind to the work of God.
Penda kazi ya Mungu.
Love the work of God.
Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa?
The Bible says, how will they go if they are not taken?
Wapeleke watumishi wa Mungu, wafadhili watumishi wa Mungu, wakirimu familia ya watumishi wa Mungu kama kina Dorcas, nao utabarikiwa.
Take the servants of God. Sponsor the work of the servants. Be kind to the families of the servants of God, like Dorcas, and you'll be blessed.
Kama naongea nawe sema amina.
If I'm speaking to you, say amen.
Karimu mazingira ya huduma.
Be kind to the environment in the ministry.
Yaani hapa upatamanie vitu vya thamani.
Let your heart wish for this place to be okay.
Ni utovu wa nidhamu kabisa.
It is indiscipline.
Kama tunaishi kwenye nyumba nzuri zenye vitu vya thamani sana na nyumba ya Mungu inakaa hovyo hovyo.
If we live in good houses with a lot of valuable things, and the house of God is just in a shabby way.
Na hapo ndipo naposemaga na narudia tena.
That's what I say that and I repeat.
Ukitaka kujua kiwango cha heshima ya watu na Mungu, angalia mambo mawili: mahali wanapoabudia, mazingira ya baba yao wa kiroho.
If you want to know the degree of the respect of the people of God, look at two things. Where they worship and the environment of their spiritual father.
Uhitaji kutafuta rohoni hao watu ni wa rohoni kiasi gani?
You don't need to look and search how
Yaani picha ya kiongozi wao
the picture of their leader
ni picha ya hao watu walivyo.
is The way they
Angalia mahali wanapoabudu.
look at the way they worship, where they worship.
Unajua unaweza ukaabudu mahali hata wewe ulivyo na unavyoenda kuabudu haviendani.
You worship in a place where you don't match.
Lazima utamanie nyumba ya Mungu na mazingira ya nyumba ya Mungu ikae vizuri.
You must wish for the house of God to be in a good place.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Eneo lingine unaweza kukirimu.
Another place you can be kind.
Kirimu ndugu zako katika Kristo Yesu.
Be kind to your brethren.
Biblia inasema watendeeni watu wote mema,
The Bible says, do good to all people,
hasa jamii ya waaminio.
especially the believer.
Kuna watu bado hawajui thamani ya ndugu zao katika Kristo Yesu.
There are people still, they don't know the value of their brethren.
Wanaona tu watu wa kawaida.
They just see them normal people.
Kama kuna ndugu wa si nisemeje, hata anashindwa nifananishe na nini.
I even don't know how to equate it to.
Unajua tuna undugu wa damu, tumezaliwa na baba moja, mama moja, yo sisi ni ndugu.
We have blood relationship. We have been born by one father, one mother. So we are brethren.
Na ule undugu na uzuri wake.
Every brotherhood has got its own goodness.
Yaani wewe nikwambie kitu, wewe nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Kuna undugu tulio nao
There is a brotherhood that we have,
tuliounganishwa na damu ya mwana wa Mungu, na hiyo inapita undugu mwingine wowote.
and we have been connected by blood of the Son of greater than any other brotherhood.
Huyu ni dada yako, huyu ni ndugu ya kaka yako.
This is your sister. This is your brother.
Lazima maumivu yake yawe ya kwako, furaha yake iwe ya kwako.
Let her pain be your pain. Her joy be yours.
Unaweza ukamkirimu kwa maombi, unaweza ukamkirimu kwa maneno mazuri, unaweza ukamkirimu kwa kumpa kitu.
You may be kind through prayer. You may be kind through encouraging words. You may be kind by giving something.
Haleluya!
Hallelujah.
Nataka ifike mahali hapa tunapata shuhuda hizi.
I want us to get such testimonies here.
Mungu, nimeona mkono wa Mungu.
I've seen the hand of God.
Nilikuwa sina nguo, nilikuwa hivi.
I didn't have clothes. I was like this.
Dada yangu mmoja akaja, nikaona ni malaika amekuja.
One of my brethren came. I saw an angel.
Kwa sababu Biblia inasema watu wengine waliwapokea malaika pasipo kujua, na ni malaika kupitia watu.
Because the Bible says, other people, they received angels without knowing. And it's an angel through people.
Kirimu taifa lako, penda nchi yako, uwe mzalendo kwa nchi yako, na hasa ninyi wanafunzi mnaosoma, kwa sababu mnakuwa mtakuwa viongozi mahali fulani.
Be kind to your nation. Love your nation. Be a nationalist. Especially students. Because you're growing. And you'll be leaders somewhere.
Tunakaa na watu wakuu hapa.
We are sitting with great people.
Ili nchi hii stawi, inahitaji watu ambao wana roho ya uzalendo, na roho ya uzalendo maana lazima wawe wakarimu katika nchi yao,
So that is, for this nation to flourish, we need nationalists, and you must be kind to your nation.
wanapenda nchi yao, wanapenda watu wao.
You love your nation. You love your people.
Sio ukiwekwa kazini wewe unapiga dili tu,
Not when you go to work, you are just thinking of other things.
unafikiria namna ya kuiba tu.
You are thinking of stealing.
Utaibiwa wewe, ukiiba utaibiwa na utakatwa haraka sana.
You'll be stolen. When you steal, you'll be stolen. And you'll be cut off quickly.
Uwe mwaminifu kwa rasilimali za nchi.
Be responsible to the country's natural resources.
Fanya wajibu wako katika nafasi uliopewa na itakuinua juu.
Be responsible where you are, and it will lift you.
Leo kuna viongozi wengine ni wanasiasa, walipaswa kuwa mbali sana, lakini kwa sababu ya tabia zao wameshuka, wamepotea kwa sababu hawakujua kusimamia nafasi waliopewa.
There are people who are politicians. They were supposed to be far. But because of their bad habits, they have come down. They have disappeared. They didn't know how to represent.
Yesu anasema hivi, nitafurahi au ni nani huyo ambaye Bwana wake atamweka kwenye nyumba na aje amkuta akiwa mwaminifu?
Jesus said, I'll be happy knowing that one who has been put in the house and gets the person kind, faithful.
Mwaminifu, sababu watu waaminifu ni wachache sana duniani.
Faithful people are very few in the world.
Fanya dada yako na ndugu yako kufurahi kwa sababu yako.
Let your brethren be happy because of you.
Usipende kuwa na misumari ya kuchoma watu.
Do not have nails to prick people.
Usipende kupiga wengine kwa kinywa chako.
Do not hit people with your mouth.
Usipende kuwadunisha wengine.
Don't make other people cry.
Huyu naye, huyu naye, naye ni nini?
This one here, this one.
Hamna kitu.
No.
Acha hayo maneno.
Don't discourage people.
Una namna ya kukosoa kitu, mwambie umefanya vizuri, lakini ungefanya hivi ingekuwa vizuri zaidi.
There's a way of correcting. You are doing good, but you are doing this. You would have done this better.
Kuna mtu unaongea na yeye hapa, pokea hiyo roho ya ukarimu katika jina la Yesu.
Am I speaking to someone today? Receive that spirit of kindness in Jesus' name.
Sasa tuliangalia, unaweza kuwa mkarimu kwa maeneo mengi sana, kwa majirani zako, popote pale.
You may be kind in many areas, to your neighbors, wherever.
Mungu alimwambia Abrahamu, nitakubariki, alafu na wewe utabariki mataifa, utakuwa baraka.
God told Abraham, I'll bless you, and you'll bless the nation. You'll be a blessing.
Nataka kanisa hili lifike mahali pa kuwa baraka kwa watu wengine.
I want this church to get to a point that is a blessing to other people.
Nilifurahi sana kuona hayati rais wetu aliyofariki Magufuli, wakati Zimbabwe ilipata shida ya njaa, nikaona amepeleka chakula na neti.
I was very happy. Our late president, when he passed away, when Zimbabwe got famine, he took food to Zimbabwe.
Ilikuwa ni Zimbabwe.
It is
Na niliona rais wa Zimbabwe akisema hiyo juzi.
And the president of Zimbabwe,
Hiyo ndio nchi sasa inaanza kuwa baraka.
that is the nation being a blessing.
Huko nyuma ilikuwa sisi maskini, sisi walala hoi.
Before we were poor, we were very hopeless.
Nilikuwa nikisikia wanasema kwa damu ya Yesu sisi sio masikini, sisi sio walala hoi, sisi ni matajiri.
And I used to say, by the blood of Christ, we are not poor. We are not hopeless. We are rich.
Sema amen.
Say amen.
Sema mimi ni tajiri.
Say I'm rich.
Kiwa unakirikiri ujinga, unakirikiri umaskini.
But do not confess. Do not confess poverty.
Mimi najua mimi sitoi kwa sababu mimi ni maskini, sina kitu.
I don't give because I'm too poor.
Biblia inasema mauti na uzima
The Bible says, power of the life and death in your tongue.
iko ndani ya kinywa chako. Sisi ni watu wa imani.
We are people of faith.
Hata kama mambo ni magumu, tunabadilisha kwa imani kwamba sisi ni matajiri.
Even if things are changed by faith, we are rich.
Shetani asikie, wewe maskini usikie, hiyo shida isikie kwamba sisi ni matajiri.
Let the devil hear. Let poverty hear. Let the problem hear. That we are rich.
Haleluya!
Hallelujah.
Naongoza matajiri mahali hapa.
I'm leading rich people here.
Hata kama ulilala njaa jana, hiyo ni njia tu unapita.
Even if you slept hungry yesterday, that is just a way of passing.
Hata kama unatembea kwa mguu leo, ni kitabu cha ushuhuda tu nakamilisha.
Even if you are walking barefoot today, it is just a testimony you are fulfilling.
Kuna siku utaendesha gari lako.
There's a day you drive your own car.
Kuna siku utaendesha gari lako.
There's a day you drive your own car.
Hata kama leo wewe unapangisha,
Even if today you are renting,
wewe haujaandikiwa utaishia hapo.
you are not ending there.
Kuna siku na wewe utapangisha wengine.
There's a day you also rent for others. In Jesus' name.
Ushangilie. Natafuta kama naongea na mtu hapa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Praise Jesus, praise Jesus.
Pigia Bwana makofi mazuri kama unanielewa.
Give him a clap offering.
Sasa kwa dakika chache naomba nikupitishe katika eneo fulani.
In a few minutes, let me take you through somewhere.
Katika kipindi kilichopita tuliangalia vizuizi vya kwa nini watu hawatoi.
In the past period, we saw hindrances to people giving.
Kwa nini watu hawatoi?
Why people don't give.
Kila mtu ana sababu kwa nini wao hawatoi.
Every person has got a reason why they don't give.
Hata kama asemi, lakini ana sababu.
Even if they don't say it.
Moja ya sababu inayowazuia watu wasitoe ni miungu.
One of the hindrances is God's.
Tulisoma katika Biblia kitabu cha Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Numbers 25, 1 to 9.
Wana wa Israeli walienda kutoa sadaka kwa miungu.
The children of Israel, they went to give sacrifices to God,
Biblia inasema na mioyo yao ikahamia kwa miungu.
and their hearts moved to those gods.
Elewa namna ya kusafirisha moyo kutoka mahali kwenda mahali
You know, transferring a heart from one place to another through giving.
ni kwa njia ya kutoa tu. Pale ambapo unatolea sana ndipo wewe ulipo na moyo wako.
Where you give so much, that's where your heart is.
Ukiona huwezi kutoa mahali, nataka nikuhakikishie kweli moyo wako hauko hapa.
When you see you cannot give somewhere, I want to tell you the truth, your heart is not there.
Ni rahisi tu kujua kama mtu ni mshirika wa hapa, si kwa sababu tu anaabudu hapa, si kwa sababu anainua mikono hapa, kwa sababu kila mmoja ana sababu kwa nini alikuja hapa.
It's very easy to know. Not because someone prays from here, not because he lifts up hands. By people where your giving is, that's where your heart is.
Mahali utoaji wako ulipo ndipo na wewe uliko. Biblia inasema palipo na hazina ya mtu ndipo na moyo wake ulipo.
The Bible says where your investment is, that's where your soul is.
Huwezi ukatengana na vitu vyako, lazima umie ili uzalishe kitu.
You cannot separate from I must get hurt so that you give birth to something.
Kama hutaki kuumia, huwezi ukazalisha chochote.
If you don't want to get hurt, you can't give birth to something.
Hata maisha yako kama hutaki kuumia, hauna mahali utaenda.
Even in your life, if you don't want to get hurt, there's nowhere you're going.
Hautaenda kwa sababu ya maombi, lakini gharama gani unalipa kwa ajili ya maisha yako?
You won't go because of prayers only. What price are you paying for your life?
Kama hutaki maumivu, ni kukataa furaha ya kesho.
If you don't want pain, is to refuse tomorrow's joy.
Kuna mtu naongea na yeye hapa.
Am I talking to someone?
Kwa hiyo miungu, kuna watu wanashikwa na roho za miungu na inawanyima kutoa.
So God, there are people who are held by the Spirit of God and refuses them to give.
Leo nataka tuangalie mfano mdogo hapa alafu tukimbie, sababu kuna vitu nataka nikamilishe.
Today I want us to look at a small example. There's something I want us to do.
Katika kitabu cha Wafalme wa kwanza,
Kings 1,
mlango wa 12
Kings 1:12.
mstari wa 25 nitasoma. Biblia inasema, ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraimu, akakaa huko. Akatoka huko akajenga Penueli. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia Bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, Ni vigumu kwenu kwenda kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu yenye Israeli iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akaweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Katika jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Tunaona nini hapa?
What do we see here?
Rehoboamu aliona watu wanampenda Daudi.
Rehoboam saw that people loved David.
Daudi alikuwa mfalme wa Israeli
David was the king of Israel,
aliyepakwa mafuta na Mungu kuwa mfalme wa taifa la Israeli.
anointed by God to be the king of Israel.
Lakini kila mamlaka
But every authority
ina wanaotamani, ina wapinzani.
has got people who desire. It has got opposition.
Nafasi yoyote unayoipata, jiandae kwa vita ya hiyo nafasi.
Every position you get, be prepared for battle.
Kuna vita hutaona maisha yako yote mpaka nafasi itakapopatikana.
There are battles that will not see in your life until you get a certain position.
Na ni muhimu sana kutamani nafasi,
It's very important to desire a position,
lakini ni muhimu sana pia kujua vita vya hiyo nafasi.
but it's also important to know the battles to that position.
Wanawaambia watu, unapoomba kuwa tajiri, unajua gharama, dhabihu, gharama iliyoko pale kwenye utajiri.
I was telling people, when you pray to get rich, there is a sacrifice for being rich.
Unapoomba uwe na cheo fulani, unajua gharama ambayo unalazimika kulipa pale.
When you pray to get a certain position, do you know the price you've got to pay?
Unapokuwa masihi wa Mungu, umepakwa mafuta kwa kiwango, umejiandaaje kwa ajili ya gharama iliyoko mahali pale?
When you are the anointed servant of God, how are you prepared for the price to pay?
Watu wengi hawaoni hiyo, wanaona tu ile baraka, wanaona tu ile heshima, na ghafla wanakuwa kwenye nafasi, ndio wanashangaa kwamba ningejua.
Many people don't see. They just see the blessing. They just see the honor. And when they are there, suddenly, that's when they are surprised. I wish I knew.
Ukiomba kuinuliwa, umeomba vita.
When you pray to be lifted, you have prayed for battle.
Nimesemaje?
What have I said?
Salimia jirani yako, mwambie ukiomba kuinuliwa
Tell your neighbor, when you pray to be lifted, you have prayed for problems.
umeomba matatizo. Umeomba vita, umeomba majaribu.
You have prayed for battle. You have prayed for trials.
Elewa hicho kitu siku zote za maisha yako, si sawa, ili ujiandae kwa hiyo vita vya nafasi hiyo.
Don't forget that for you to prepare yourself for that battle.
Sasa Daudi amekuwa mfalme, Yeroboamu anatamani na yeye awe mfalme.
So David is the king. Rehoboam desires also to be a king.
Anaona watu wanavyompenda Daudi,
He sees people's love to David.
anaona watu wanavyomwandama Daudi.
He says the way people are against David.
Ukiona watu wanakupenda, ukiona watu wanakuandama, ujue vita vyako pia viko hapa hapo, lazima ujiandae.
When you see people loving you, when you see people against you, know your battles are there. You must be ready.
Sasa Rehoboamu akasema nini?
So Rehoboam said this.
Yerusalemu ndio mahali pekee walikuwa wanaenda kuabudia
Jerusalem was the only place they would go for all Israel.
Waisraeli wote. Yeye akaamuka kinyume, akawaambia Wayahudi, Yerusalemu ni mbali,
So he decided to go and told the Jerusalem is far.
huko kanisani ni mbali unakwenda.
The church is very far where you go.
Na Rehoboamu amewasemesha watu wengi sana.
And Rehoboam talked to many people.
Uko unakwenda kuabudu ni mbali sana.
Where you go to pray is far.
Yule mchungaji hafai.
The other pastor is not good.
Unatumia gharama kubwa.
You use a lot of God.
Lakini si Mungu alikusemesha, ni Rehoboamu alikusemesha.
But it's not God who talked to you. It's Rehoboam who has spoken to you.
Na ili akuondoe chini ya uvuli wa baraka zako.
And so that he puts you down from the blessing.
Kila mtu ana uvuli wa baraka zake.
Every person has got an umbrella.
Kwa hiyo akasema ni rahisi sana, ili tuondoe upendo hawa watu kwa mfalme.
So he said, it's very easy to remove the love of people from David.
Ni kazi rahisi tu, tutumie maneno.
It's very easy. Let's use words.
Na ndio maana nasema kanisa likifika mahali likajua kutumia vinywa vyao vizuri,
That's why I say when the church knows how to use words properly, they will not help the devil, but they will build the kingdom of God by praying and lifting up each other.
hawatamsaidia shetani kazi, watajenga ufalme wa Mungu kwa kuinuana na kuombeana. Lakini watu wengi wa Mungu wanapigana tu kama hawa kina Rehoboamu.
Many people of God fight against each other.
Pigana tu.
They fight.
Tufanye kanisa iwe mji wa makimbilio.
You make a church be a refuge.
Mtu akija hapa anasikia hii ndio kanisa alikuwa anaitafuta,
When someone comes here and feels this is the right place, by the love they will receive, the good words they will get,
kwa upendo atakaoona, kwa maneno mazuri atakayopata, makaribisho atakayopata, asikie hapa ni nyumba ya Mungu, ni lango la mbinguni.
the welcome they will receive, let them feel this is the house of that to happen.
Sasa akasema hii ni rahisi sana, tujenge madhabahu huko ndani
Now, we say, it's easy. Let's build an altar inside
na sehemu nyingine wakajenga.
and another place they build.
Kwa nini?
Why?
Tuwaambie wana wa Israeli huko Yerusalemu ni mbali, kwa hiyo tuabudu hapa.
Let's tell the children of Israel, Jerusalem is far. Let's worship here.
Njoni tuabudu hapa.
Come, let's worship here.
Biblia inasema lengo lake ni kwamba watu hao watakapokuwa wanakuja kuabudu na kutoa sadaka pale, anasema mioyo yao haitaambatana namba moja na Mungu,
The Bible says, his aim was, when these people come to worship and to give offerings, he says their hearts firstly will not be connected to God.
namba mbili na mfalme wao.
Secondly, to their king.
Nisikilize, kuna watu wale lazima moyo wako uambatane na wewe na wao.
Listen. There are people that whose hearts must be connected.
Namba moja ni mfalme wako, iwe ni rais wa nchi.
The first one is your king. Let it be the leader of a nation.
Huwezi kufanikiwa katika nchi ambayo unalaani kiongozi wako,
You cannot be successful in a country where you your leader, you can't.
huwezi. Hiyo sikia hiyo, maana spirit inayonyonga Afrika,
Listen to that. That's the spirit choking Africa.
Afrika roho ya kutokukubali.
This Africa.
Unajua hatuwezi kufanana, lakini lazima kuna mahali, kuna vitu lazima tukubaliane.
We cannot be the same. But there are some places we must agree.
Unakosoa mpaka visivyofaa kukosoleka.
You criticize even what is not supposed to be criticized.
Hiyo ndio roho inaua Afrika sana.
That is killing Africa.
Hawaonaki mazuri, ni mabaya tu.
They don't see the good, only the bad.
Na wewe ndivyo utavuna.
And that's how you.
Kwa sababu Biblia inasema pandasho mtu ndicho atakachovuna.
And they say you reap what you sow.
Kuna mtu naongea naye?
Am I talking to you?
Kwa hiyo wakasema ili tukate mioyo ya watu isiungane na Mungu wao.
Therefore, so that we disconnect their souls from God.
Namba mbili, isiungane na mtumishi wao,
Secondly, to their servant,
Bwana wao, manake Daudi.
their leader David.
Kuna watu lazima moyo wako uambatane ili uweze kufanikiwa.
There are some people you must be connected with to be successful.
Mungu wa mbinguni na mtumishi wa Mungu.
God in heaven and the servant of God.
Biblia inasema muaminini Mungu nanyi mtathibitika, waaminini manabii wake nanyi mtafanikiwa.
The Bible says, believe God and you'll be established. Believe in his prophets and you'll be successful.
Hawa watu wawili lazima uamini, kwa sababu mtumishi ni mwakilishi wa Mungu.
Those two people you must believe. Why? A servant of God is the representative of God.
Mtumishi ndiye anayeenda mbele za Mungu. Kuna vitu lazima alete kwako, huwezi ukapata wewe.
Servant of God goes before God and brings something. You cannot get you personally.
Kuna style ukimwendea Mungu hawezi kukuelewa wewe, lakini akiona sura ya masihi wake, Mungu anasema mfungulieni huyo mheshimiwa ingie mara moja.
There is a style in which when you go to God, he won't understand you. When he sees the face of his servant, God will say, open the door, let him come.
Kwa hiyo wakaanza kutoa sadaka huko pembezoni, hawaendi tena Yerusalemu.
Therefore, they started sacrificing elsewhere. They were not going to Jerusalem.
Na ghafla mioyo ya watu ikaanza kugeuka, ikaanza kuambatana na Rehoboamu.
Suddenly, people's hearts changed, connecting to Jeroboam.
Uwe makini usiambatane na Rehoboamu.
Be careful not to join yourself to Jeroboam.
Hakikisha Daudi ndio moyo wako umeambatana naye.
Make sure David is where an investment for someone.
Kwa hiyo mahali unapotoa sadaka zako na nguvu zako,
Therefore, where you give your sacrifice and strength,
moyo wako hauwezi kuondoka pale.
your heart won't live there.
Tafuta hata watu waliwahi kuabudu mahali wakatoa sana mahali pale, hata wakienda kuna wakati watauliza pale panaendeleaje.
Look for people who worshipped elsewhere. And they gave a lot there. Even if they leave, they will ask, how is that place going?
Unajua kwa nini?
Why?
Bado kuna vitu vinawasemesha.
Because there's something speaking.
Wewe moyo wako uko wapi?
Where is your heart?
Mapepo yanaweza kuzuia usitoe.
Spirits will start hindering you.
Usitoe na unasikia unafikiria ni Mungu anakusemesha.
Do not give and you feel it's God speaking.
Kumbe ni mapepo anaongea na wewe.
It's the spirit.
Sasa tuone sababu ya pili.
Let's look at the second reason.
Lakini kabla hujaenda ya pili, andika hii.
Before we go to the second one, write this.
Anayemiliki mali zako
The one who owns your property is the one who
ndiye anayemiliki moyo wako. Andika hii kwenye hiyo point tu namba 1 ya miungu.
owns,
Anayemiliki mali zako
he who owns your property
ndiye anayemiliki na roho yako.
owns your spirit as well.
Ukiona wewe unaweza kutoa kwenye misiba hela nyingi sana kuliko kanisani,
When you can give a lot of money in funerals than in church,
bado kuna madhabahu ya mauti imekushika wewe.
there is a spirit of death holding you.
Ukiona unaweza kutoa hela nyingi sana kwenye harusi na sherehe,
When you give a lot of money in wedding meetings
na kwenye nyumba ya Mungu huwezi ukatoa, nataka nikwambie ni kipimo tosha kwamba bado una tatizo fulani.
and in the house of God you don't, that is a measure that you still have a problem.
Lazima ifike mahali Mungu awe na heshima kubwa kuliko chochote kile.
You must respect God above everything.
Ukiona unaanza kutoa pesa nyingi kwenye michango ya kifamilia ya tena ya mitambiko
When you give a lot of money in family altars and you even tremble, they will disconnect me, excommunicate me.
na unatetemeka, watanitenga, ni kwa sababu unaogopa mashetani ya ukoo yatakutenga.
It's because you fear the demons that will disconnect you, because they work on such spirits.
Maana kuna watu bado hawajatengwa na mizimu ya ukoo. Popote mali zako zinapokuwa,
Where your property is, that's where your spirit is.
ndio moyo wako uliko hapo. Na kwa nini nawafanya mtoe mara kwa mara
And why do I make you give always without mercy?
bila kuonea huruma? Nataka niangishe mioyo yenu imekwamba kwa Mungu na kwenye madhabahu ya Mungu.
I want to transfer your heart to God and to this altar.
Kuna mtu anaongea naye hapo?
Am I speaking to someone?
Anayemiliki mali zako ndiye anayemiliki roho yako.
He who owns your property owns your heart.
Watu
Many people,
wengi wa Mungu, roho zao
many servants of God, many people of God, their hearts and their property have not yet reached God.
na mali zao hazijafika kwa Mungu. Watu wengi wa Mungu nafsi zao, mali zao hazijafika kwa Mungu.
Many people of God, their souls, their property have not yet gotten to God.
Wengine ni roho zao zimetangulia,
Others, their spirits have gone ahead.
lakini kwa sababu mali ziko nyuma,
But because the property is behind, the devil uses the property
shetani atatumia hizo mali kukurudisha huko. Kutoka 10:24 hadi 26.
to take you back. Exodus 24.
Tusome haraka alafu tumalizie hiyo.
Exodus 24.
Kutoka, soma Kutoka
Read Exodus
mlango wa 10 24 26.
Kutoka 10:24 hadi 26. Neno la Mungu linasema, Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni
10:24.
Nendeni.
mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Ndio.
Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi ya watu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu.
Ndio.
Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao.
26 tu mwisho.
Sawa.
Asante, asante.
Thank you.
Tunaona wana wa Israeli wanatoka Misri.
We saw when the children of Israel were leaving Egypt,
Na Farao anawaambia nendeni,
and Pharaoh said, go.
lakini msiondoke na vitu.
But don't go with property.
Na Waisraeli wanasema hatuwezi kuacha hata ukwato, maana hatujui ni nini Mungu atataka tuweze kumtumikia nacho.
And the Israelites said, we cannot leave even a hoof because we don't know what God will want for us to serve him.
Kwa hiyo tunaondoka na kila kitu.
We are going with everything.
Mali tunaondoka nazo, watu tunaondoka nazo, ili Mungu akitaka chochote tuweze kumtolea.
We are going with every property. The people, so that way God wants something, we shall be able to present.
Nisikilize nikwambie kitu.
Listen.
Farao alijua kama mali za watu zikibaki hapa kwangu
Pharaoh knew if the property remains here, they will just come back.
watarudi tu hapa. Unasema nini mtumishi?
What are you saying, servant of God?
Umewahi kutafakari habari ya mke wa Lutu?
Have you ever thought of the wife of Lot?
Unafikiri mnasema tu akageuka akawa nguzo ya chumvi?
Just say she just turned back and became a pillar of salt.
Fikiri vizuri.
Think well.
Lutu alikuwa amewekeza kule Sodoma mama.
He had invested so much in Sodom.
Kumbuka sana, aliondoka anapaswa ondoke na mume wake tu.
They said they were supposed to live with only their husband.
Mali zinabaki huko, mifugo inabaki huko, hazina zao zinabaki huko.
Property was staying. The flock was staying. All investment was staying behind.
Wakitembea baba anamwambia twende twende.
And they were moving, saying, let's go.
Mama anasema zile ng'ombe zetu
But my cattle, the woman was saying, and the other, and the plantation,
na zile na zile. Sio kwamba aligeuka hivi kimwili, ni moyo wake ulirudi kufuatana, kuanza kulaumu na kulalamika juu ya vitu alivyoviacha.
not physically. Her spirit was complaining of the things they had left behind.
Nataka nikwambie kweli, hata sasa mko hapa, akili yako inaenda kama mnara, inashuka pale pesa zako nyingi ziko, au sio kweli?
Let me tell you the truth. Even now you're here. Your mind goes like communication network, up and down.
Kitu cha thamani.
Something important.
Kama una kitu cha thamani hapo, akili yako ya hata ukifunga macho tu abudu tuzame rohoni,
If you have a valuable thing here, even if you close your eyes to worship,
unasema ise jamaa anaweza akanichomolea. Uamini mtu,
someone may pull out, but
roho ya mtu iko kwenye kitu chake cha thamani, na ili Mungu ajue kwamba unampenda, sio kwa machozi.
your heart is where something valuable is. For God to know you love him, not by tears.
Kwani ukilia inasumbua nini?
Because even when you cry, it doesn't help.
Ukilia unapunguza shida ya, unajua mtu akilia anapunguza stress, maji yaliyoko kichwani yanapungua.
You know, when someone cries, you reduce the stress, and the water in the head comes down.
Hiyo ni kwa faida yako.
That's for your own benefit.
Mungu anapata nini?
What will God get?
Toa kitu kinachouma.
Release something that you love.
Ndio maana kuna sadaka na dhabihu.
That's why there's an offering and a sacrifice.
Lazima ujifundishe kutoa sadaka na dhabihu.
You must be able to get a sacrifice and an offering.
Baada ya muda unasema hii ni dhabihu.
After some time, you say, this is a sacrifice.
Tuwe tunaitisha watu wanaoleta dhabihu, kitu kinachouma, kitu ambacho kinatikisa moyo.
You call for people who want to give something that is painful, something that shakes the heart.
Kama kuna mtu naongea naye nasema amina.
Am I speaking to someone?
Kuna mtu naongea naye?
Am I speaking to someone?
Kuna mtu naongea naye?
Am I speaking to someone?
Kwa hiyo hakikisha mali zako zinafika kwa Mungu.
Make sure your property is before God.
Amina, amina, amina.
Amen.
Amina, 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 amina.
Amen.
Jambo la pili, kizuizi cha pili.
Second hindrance.
Kizuizi cha pili cha watu kutoa,
Second hindrance,
roho ya hofu.
spirit of fear.
Hofu ya kesho. Andika kabisa, hofu ya kesho.
Fear of tomorrow. The Spirit of fear. Fear for tomorrow.
Tomorrow unaogopa kesho.
You fear tomorrow.
Nikitoa itakuwaje?
When I give, what will happen?
Nitaishije?
How will I live?
Nitakula nini?
What will I do?
Nini kitatokea?
What will happen?
Hofu ya kesho.
The fear of tomorrow.
Hebu sema hofu ya kesho.
The fear of tomorrow, say that.
Na wengi mko hapo kwenye hofu ya kesho.
And many of you are here. The fear of tomorrow.
Taishije?
How will I live?
Nijimalize?
When I do this, when I finish,
Unatoa lakini unasema nitumie na akili.
you give, but you say, let me also be wise.
Kuna mahali ukifika kwenye level za kimungu unapaswa kuwa kama mwenda wazimu.
In certain levels of God, when you get there, you ought to be like a madman, like Abraham.
Mfano wa Ibrahimu. Wakati Mungu anataka atoe mwanae,
When God required him to give his son,
ilibidi yule baba asimwage mke.
he did not even bid farewell to the wife.
Kuna vitu Mungu akikusemesha utahitaji hekima kubwa sana,
But there are some things when God speaks to you, you need a lot of wisdom.
kwa sababu angemshirikisha tu
Had it to share it with the wife.
mama na mtoto, tena mtoto wa kiume, tena mtoto wa kiume.
My God, mother and son, mother and son, the son.
Wamama wanaelewa anachosema.
Mothers know what we are talking about.
Aya, asingekubali nao.
They wouldn't have allowed.
Ilibidi mzee ajilipue, akapatana na Mungu, alafu arudi nyumbani kesi na mama.
So the old man had to explode himself with God and then come back and deal with the wife.
Lakini maadamu Mungu amesema, akasema basi nitafanya.
But because God has spoken, said, I will do it.
Lazima ifike mahali uamue kumcha Mungu, kumheshimu Mungu au heshimu watu.
You must get to a level. You decide to fear God, to respect God or respect people.
Ni uchaguzi wako, ni maamuzi yako hiyo.
That's your decision. That's your decision.
Kwa hiyo hofu ya kesho,
Therefore, the fear for tomorrow.
hofu ya kesho.
The fear for tomorrow.
Katika kitabu cha Hagai 1:2,
Haggai 1:2.
Hagai 1:2, tusomee hofu ya kesho, hofu ya kesho.
Haggai 1:2. Let's read. The fear of tomorrow. The fear of tomorrow.
Hagai 1:2.
Haggai 1:2.
Hapa watu wengi wanapitia hapa,
Many people go through that.
na mimi nakabiliana na hii kila itwapo leo,
And I come across this every day.
lakini wanashindaje?
But how do I overcome?
Naangalia Mungu anataka hii, na kesho si itakuwaje?
I look. God wants this. And tomorrow, how will it be?
Na mimi nasema hata hii nikibakiwa nayo haimalizi shida zangu.
And I also say, even if I stay with this, it won't solve my problem.
Ni aheri nitupe kwa mikono ya Mungu mwenye vingi, yeye ajue kesho yangu itakavyokuwa.
It's better I give to the hands of God, who has many. And he will know my tomorrow will be.
Na hapa ndilo wimbo unaimbikaga, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
That's why I usually say God. That's why it's written, I know God will make a way, He makes a way for me.
Wewe tengeneza maisha yako, anasema najua Bwana. Wewe wana akili, fikiri kesho unatoaje kama mjinga?
How do you give like a fool?
Najua Bwana.
I know God.
Lazima ujidhabihu, kufa ili uishi.
You must sacrifice. Die so that you live.
Na kama hutaki kufa, ni hakika kwamba hutaki kuishi kesho.
And if you don't want to die, it's sure you don't want to live.
Niliwahi kumwaga mke wangu na watoto wangu.
The fear of tomorrow.
Soma kama umepata.
Hagai 1:2, neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi asema ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati tupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Bwana wa majeshi asema. Watu wanasema.
Mstari wa 3.
Basi tu
That's it.
Mungu anawaagiza watu wamjengee nyumba.
People is instructing people to build him a house.
Jengeni nyumba nikutane na ninyi.
Build a house and I meet with you.
Watu wakasema huu sio wakati,
People said, this is not the time.
hatuna pesa saa hii.
We don't have money now.
Huu ni wakati uchumi umeporomoka,
It is the time when the economy is low.
ni wakati wa kuchunga ulicho nacho, kwa sababu hatujui kesho.
It's the time to keep what you have. Because we don't know tomorrow.
Kesho yetu iko mikononi mwa Mungu aliye hai.
Our tomorrow is in the hands of God who is alive.
Kama unaamini sema amina.
If you believe that, say amen.
Mama, lazima imani iwepo.
Because faith must be there.
Sema amina.
Say amen.
Kesho yetu iko mikononi mwa nani?
Tomorrow is in his hands.
Mwa Mungu.
In God's hands.
Kwa akasema hatuwezi kujenga saa hii, subirini mpaka mambo yawe mazuri.
He said we can't build now. Wait until things are okay.
Haya ni kitu ambacho hujui pengine.
Let me tell you something you don't know.
Mungu ili ajue moyo wako vizuri, lazima akushike kwenye kona tata.
For God to know your heart well, he must get hold of you in a tight corner.
Kona tata, hebu sema kona tata. Yaani kona ambayo yani hapo ndio anataka. Hivi umewahi kumthibitisha mke wako na mume wako kusema huyu kweli ni mwanaume wa kuishi naye?
Have you ever truly tested your wife and known this is my true wife?
Ulimpima aje?
How did you do it?
Kwenye kona fulani fulani.
In a certain tight corner.
Au sio kweli?
Isn't it true?
Na kuna wengine mnaishi na waume na wake zenu, bado hujapata uhakika kama kweli
And there are people who live with their husbands and wives. You are not yet sure whether
Ndio huyu kweli.
That is the right person.
Kwa sababu kuna kona ulimpima.
Because I saw you took some
Saa ya shida
in times of problems, they are not with you.
hayuko na wewe. Akiona umekuja na burungutu la hela, meno yote,
When they see you with a band of money, all the 32 teeth are out.
ukija hakuna kitu, nyumba ikaliki.
When you come with nothing, the house is in problems.
Kuna kona za kupima watu.
There are some corners where you can test people.
Mungu anataka kukupima saa hauna
When God wants to test you, when you don't have, when you have little.
au una kidogo. Ndio maana ile nabii akamwendele mama wakati ambakiza konzi moja tu,
That's why when the other prophet went to a woman who had a little porridge, we shall know they love or don't love God.
ndio tutajua unampenda Mungu au mpendi Mungu. Na kuna watu wamejaribiwa na Mungu lakini walishinda.
And many people have been tested by God and failed.
Mungu akusaidie ushinde.
He will help you to win.
Ondoa hofu ya kesho. Huu sio wakati wa kujenga.
Remove the fear of tomorrow. This is not the time to build.
Na hii nakutanaga nayo sana kwa viongozi wangu na washirika wengi.
And I always meet with this in our leaders and many congregants.
Baba sai hali, baba sai hali.
That right now the situation,
Mungu ni Mungu wa majira yote.
God is of all seasons.
Mungu anaweza akafanya chochote wakati wowote.
He can do anything at any season.
Ngoja nikwambie wewe mwenye mashaka, umewahi kukosa kabisa njia, una namna.
I'm telling you, who is doubting. You have failed to get away completely.
Kwa wema wa Mungu ukashangaa kesho yake mambo yamenyooka.
By the grace of God, things work out tomorrow.
Si kwa sababu ulikuwa na kazi, si kwa sababu kulikuwa kuna pesa umeficha mahali, lakini kwa sababu ya Mungu umepenya kwenye hicho kipindi.
Not because I had a job. Not because you had hidden money somewhere. You have gone through because of God.
Imani ni ya muhimu sana katika utoaji.
Faith is very important in giving.
Imani ni ya muhimu sana.
Faith is important.
Unatoa kwa imani na ukikitarajia Mungu anajua kesho yangu.
You give by faith and you expect. God knows your tomorrow.
Hebu nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Umewahi wewe, nikuuliza, miaka 5 au kesho utakuwa mtu aina gani?
In 5 years' time, what will you be?
Au jui, lakini Mungu anajua.
You don't know, but God knows.
Umewahi kukaa huna chochote ukaamka asubuhi Mungu amekujaza?
Have you ever been with nothing and in the morning God has filled you?
Kwa nini unashindwa kumwamini Mungu?
Why do you fail to trust Him?
Hofu ya kesho.
The fear of tomorrow.
Kesho.
Tomorrow.
Sema kesho.
Say tomorrow.
Sema kesho.
Say tomorrow.
Kesho itakuwaje?
What will tomorrow be?
Anajua Mungu itakavyokuwa.
God knows how it will be.
Katika jina la Yesu.